Alirudia tena anatuletea kitu moja hivi donc ya danse.
Ni kali kweli, uchungu utapata. Nakuja kabisa na gazabu yote.
Oh, woo. Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye CUGRADDE Production. Hapa muko na mfalme wenu Jobaflo. Kawaida gisi munajua, tunakuwa kila siku pamoja, ila ilikamata muda mrefu ambao hatukuwa pamoja. So leo tuko na nyinyi tena na tumewapatia, let me say I give you my sister hapa na ye mwenyewe atajipresente donc kama kawaida, na yuwa wengi munamjua, lakini aseme tena pisikia inakuwa siku mingi ambao fan kumpata, so hivi iko hapa na naweza kumpatia basi akajisemee kwa jambo. Dada,
Jambo sana kaka.
karibuni tena sana kwenye studio yetu ya VOS Production. Watoto wa Mungu wako pale wanakufata, so unaweza ukawaambie kitu kidogo, sijui presentation donc.
Nashukuru sana. Nafikiri nilimaliza masiku mingi sionekane kweli.
Yeah.
Kwa juu nilikuwa mjamzito nikajifungua, hivi niko salama na hivi tena nafikiri kazi inaendelea.
Yes. Munasikia wandugu wanasema alikuwa mjamzito na akazala. Sijui mlikuwa mnajua hivyo, lakini congratulations. Felicitation sana na uzazi.
Thank you. Thank you so much.
Sasa dada, we ni sijui ni French, Francine, sijui njo hiyo jina yako sawa?
Wengi wananijua kwa jina la Francine.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Niko actress, nafikiri mnanijua nyi wote.
Aha.
Yeah.
Yes, wandugu mnamjua dada Francine Francisco, donc dada yenu shiriwa bien, donc azana temps na poste, donc biloko ya bien tala kaka, donc mutu akomeka donc azali te.
Mm.
Angalia dada yenu donc alizala et puis iko na bebe, malgré que haiko hapa mais mutamuona, tawatilia mapicha, mutaona bebe jina yake nani?
Jina yake Bebe Divine.
Bebe Divine anakuwa na siku ngapi hivi sasa?
Anakuwa na 2 mois na 2 semaines.
Ya wandugu wapendwa wa CUGRADDE Production, angalia kuwa mzazi ni raha sana, puis tunafurahi tena kuwa na chérie moi bien donc ouais. So dada, hatuna mengi mengi ya kusema, lakini tulifurahishwa sana na kwa wewe kujibia invitation yetu kwenye studio, na tuna ma question kidogo tu, sijui dada Francine, baada ya kuzala naona unarudilia tena CUGRADDE Production na kulikuwa mafilme ambazo nyuma nyuma policheza,
Mm. Mm.
nawaza hatutazirudilia mo tena sana, lakini sijui unaweza kusema kidogo kuhusu hiyo ma role zako ulikuwa unacheza, sijui ulikuwa unajisikia je wakati unacheza hizo ma role, hmm?
Okay.
Yeah.
Marole yangu ambayo nilikuwa nacheza, nilikuwa najisikia mzuri sana.
Ndio.
Kwa sababu role ambayo nilicheza bakiniambia nifanye hivi nafanya, so najisikia niko bien.
Yeah. Ndio.
Tena ni kitu ambayo nilikuwa mimi napenda sana wa maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
Yes, marole ulikuwa unacheza ni za mzuri vraiment, mais sijue kuna marole zingine peut-être zinaweza kuwa peut-être zinachukiza mume wako par exemple. Sijui kulikuwa marole zile fulani banakupatiaka wakati mnafaa shooting, sijui.
Sifikiri kila role ambayo nilikuwa nacheza mume wangu alikuwa anafurahi tu nayo, kwa sababu hakuna role ya kikosa adabu ambayo nilikuwa nacheza pale.
Mm. Yeah.
Yeah, yote ilikuwa ni poa poa tu.
Yeah. Da Francine anasema ke hakuna role za upuuzi wanawapatiaka kule, donc role zote ziko sawa, role za heshima, epi nawaza ni mashauri zaidi mnakuwa mnapana.
Ndio, hiyo ni kweli.
Mm.
Ni shauri kwa wamama, ile ambayo nilicheza kwa Bana Peng.
Mm.
Ile nilicheza inaonyesha koma mwanamke unapaswa kuwa una Unajadiliana na mume wako kufranga, isikuwe ile ya kupigana pigana, oh, juu ni bana penge ifo minjo nikule huyu asikule, no. Ile iko pesa ya familia. Yeah.
Bana Penge inamaanisha pesa ya watoto.
Ndio.
Na sijui hiyo ilikuwa ndio filme yako ya kwanza maishani ama ndio filme ya pili unacheza ama ya tatu?
Nafikiri ndio. Hiyo ndio ya kwanza ile.
Kwa hiyo katika hiyo filme tuliona unacheza mzuri sana mpaka tukakuvulia chapeau kwa sababu we ni actrice. Kama unasikiaka actrice donc mwi dunia yote, wewe uko actrice ambaye tunapenda sana, donc tuko nyuma yako, unaelewa eh? Donc batu pale muko nampata yeye dada Francine, najua mnajua gisa anacheza, donc ni actrice moko ya bien bino moko boyebi, donc we love her so much because yeye ni actrice ambayo hana haya kwanza, et puis iko representable, donc yeah, munayua, donc sitaendelea sana.
Thank you.
Et puis dada Francine, hatujui mnatutayarisha filme gani tena, puisque hivi unasema unarudia mu terrain, donc unarudia kusene tena, asema ule walikuwa anajigamba gamba, asema ajoge pembeni, donc sijui mnatutayarishia nini sasa hivi unarudia tena kusene, donc batu baikale wanasema hivi dada Francine alirudia tena anatuletea kitu moja hivi, donc ya danser quoi.
Ile kitu ambayo inakuya ni kali kweli, mchungi mtapata, kwa sababu titre nyi wenyewe nafikiri mwishajua mbele, na adui ya mkongomani pia ni mkongomani mwenyewe tu. Mimi nilicheza role ambayo naishi peke yangu, alafu kuna yule ambaye wakunifuatilia tu maisha yangu vile naishi, anapenda tu ajue maisha yangu inaendelea vipi, unaona? Yaani anataka kuniangamiza tu kule kubatu ya komuni vile, unaona?
Yeah, sasa dada Francine Francisco, yeah, hivi unarudia kusene, donc najua muna mambo mazuri ambayo mnatayarishia, donc sijui ni kuna filme fulani mnatayarishia ama je, ambia watu wakupate kwa.
Yeah. Ndiyo, hiyo nasema ni kweli. Nakuja kabisa na gazabu
Oh, woo. Ehe.
Unaona nilikala muda mingi chini.
Ndiyo, waambie.
Alafu naona mwisha kupata kabisa kuma lancement kwanja.
Yeah, au here unapata sai hapa tuko na dada Francine kwenye studio ya VOS Production na CUGRADDE Production. Kwa hiyo unajua tunacheza movie, unajua kwanza mimi ni acteur mule mu CUGRADDE Production et puis tunacheza film ni Bad Heart, donc masolo donc inaendelea kukomaa kwa, et puis dada pale iko na role mule mwile film ambayo tunataka tosha. Dada Francine, unaweza kutuambia titre ya film ambayo mnatayarishia, puisque tunaya bien que film mnatayarishia?
Filmu ambayo tunaotayarisha inaitwa kwa jina la Bad Heart.
Bad Heart.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi nilicheza role, niko mjane. Alafu kwa mjane hivyo kuna mtu ambaye anakuja tu kunifuatilia, ajue ninaishi je.
Yeah.
Unaona, juu ya roho mbaya tu.
Yeah. Batu munamusikia nyi mwenyewe wenyewe munamusikia dada Francine, donc shielewa bien, anawaambia ke Bad Heart ni film yenyewe inakuya. Et puis gisi niliona matrela pale dada, naona filme matata eh? Niliona na mwaye huko nakomesha wanaume, c'est-à-dire que sijui kama utapata wanaume mbio kwa me ushaolewa, mais ilikuwa ni filme kwa. Et puis naona ni filme moya bien.
Yeah.
Sijui filme ile itatoka siku gani, batu baichunge wakati gani, sijui.
Watu wachunge tu, inakuja hapa karibuni tu. Bataiona, wachunge kwa hamu, inakuja.
Yeah.
Yeah. Na watasikia kabisa wanafarijika na wanafurahi kweli tu kama ile.
Yeah.
Si tu kwa wamama wajane, mchunge kweli, maana mimi ambao nilicheza kama mjane pia, najua hiyo uchungu.
Yeah. Ndio.
Yeah. Mkue nguvu.
Ni kweli mama mjane anawambia ye si mjane tena, ameolewa, ila mwile filme alicheza kwa kupatia wajane moyo ha?
Moyo tu.
Kuonyesha kama ni maisha ambayo kila mtu, watu wengi wanapitia kwa sasa, na ni vita kwa maisha, ni vita na Inabidi kupiganisha ili mtu apate kufaulu.
Yeah.
So dada Francine, najua tutakusumbua sana na ma question puisque najua bébé peut-être anakuhitaji kule, sijui iko na papa kwa.
Bébé yuko na papa wake, wanaikala wanacheza, so ndio hivyo. Hakuna hali kabisa.
Yeah. Sasa dada Francine, sijui unaambia wafani wako, sijui unawapatia message gani? Puisque ilikuwa siku mingi wanakumisi, sijui unawapatia message gani ya kidogo, donc baikale biko standby bana yake no fan wetu alirudia, non star wetu, mtu wetu alirudia tena ku terrain, donc hivi ni mabimo hivi nyeko ni mawowo, donc ha?
Nasema asante kwanza kwa wafani wangu ambao wanakuwa wananifurahia wakati ninapo shoot. Nawapenda sana na nawajali pia. Hivi nilikuja, nitaendelea pia kuwapa tu vitu kalikali. So mtafurahi tu tena. Yeah.
Yeah. Yes, watoto wa Mungu, watoto wa mfalme, donc watoto wa bien, basheria bien. Munasikia dada yenu donc anawaambia neno kwa epi anawaambia musibabaike ama musijali.
wao tu Stand by.
Yeah.
Tunakuja.
Yeah, anasema hata wa disappoint, ha? Yani mkuwe mujisikie nguvu keno anakuya tena. Donc nashukuru sana kwa hiyo neno na naamini watu wanafurahi pia puisque hapa sasa biko wanakufata bien et puis donc ni raha kwa kupata tena leo. Yeah.
Nashukuru.
Basi dada Francine, tunashukuru sana kwa kukupata tena hapa na siku ingine tena tutakuhitaji ukuye ukapatie watu neno mbili tatu, yani kwa kuongea na wao. So asante sana dada Francine, sijui unaweza kusalimia watu wawili ambao unapenda, alafu yeah.
Okay. Nashukuru. Ya kwanza nimesalimia mume wangu kipenzi ambaye anaitwa kwa jina la Papi. Wa pili namsalimia mama yangu Leonidas. Tatu mzee wangu Ngandu. Wa nne Mfalme Joba hapa na familia yake. So na wote ambao wananijua nawapatia.
Esirta. Yes.
Nawapenda sana.
Poa poa, salamu sana kwa watu wote. Dada Francine wapenda, Mama Dani, Hassan Bisimwa, batu yote, familia Ngandi yote tunawapenda. Donc salute salute. Hapa ilikuwa ni mfalme wenu Jobaflo, donc mtoto ya Mungu pamoja na Francine, Mama Benedicte, Mama Mama Divine.
Yeah. Divine.
Donc talaka basheria bien, tolingi bino trop, donc tunawapenda sana. Werrason, Eselta mtoto ya mama.